Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillahi alladhi arsala ila an-nasi rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu anna Muhammadan balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى من اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الحشر والنشور. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا جل في علاه: إن للمتقين مفازا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwahusia enyi vipenzi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweni mlio katika Masjidi Muhammad na wale ambao wanafikiwa na ujumbe huu popote pale walipo, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo pekee litakalompa mtu salama katika maisha yake ya dunia na akhera. Kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kutakako kufanya uishi katika misingi na taratibu alizoziweka yule aliyeumba mbingu na dunia na vilivyomo, tena akazitaja sababu hizo kwamba ndiyo sababu za salama. Watukufu wa Islam, kinyume na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote yule atakavyokuwa, awe anaishi atakavyoishi, kwa mazingira yoyote atakayoishi, hawezi kupata salama katika maisha yake ya dunia. Yatakuwa maisha yake ni ya vurugu, hata kama kwa macho ya kawaida unaweza kumuona yuko katika raha, lakini bado yuko katika vurugu, bado yuko katika tabu, mpaka pale atakapojisalimisha kwa muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumuongoza katika maisha yake. Enyi watukufu wa Uislamu, katika hutuba yetu ya leo bimashiati Llahi azza wa jalla, tunakwenda kumzungumzia kiumbe aliyekuwa bora zaidi, kiumbe aliyekuwa hata kama ulimwengu wote utakusanyika uweze kumsifia na kuzitaja sifa zake, hauwezi kuzimaliza abadan. Asikudanganye mtu, bali watu wanadonoa donoa tu sifa zake, lakini hawawezi kumaliza sifa zake. Hata kama ulimwengu mzima utakaa pamoja, kila mmoja ataje sifa zake, basi haziwezi kumaliza sifa zake. Katika hotuba yetu ya leo tunakwenda kumzungumzia kiumbe ambaye ametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtakaso ambao Allah hajapata kumtakasa kiumbe yoyote katika viumbe vyake.
Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa kiumbe huyo na akamsifia kwa sifa zilizokuwa kubwa, sifa ambazo hakuna kiumbe yoyote anaweza kuzifikia. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo tunakwenda kumzungumzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaishi katika mwezi aliyozaliwa mtume wetu. Tunaishi katika mwezi aliyozaliwa kipenzi chetu. Tuko katika mwezi aliyozaliwa mwalimu wetu na kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amemtakasa utakasaji wa maajabu, akamtakasa kila sehemu katika kila maeneo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameyatakasa, amemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala akili yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Allah akasema, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hajapata kupotea huyo rafiki yenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili zake ziko imara, akili zake ziko safi kweli kweli. Msidanganyane kwamba yeye ni majnun. Laisa huwa majnun, yeye si majnun. Ma dhalla sahibukum wa ma hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa tena mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika macho yake, akamtakasa na kusema katika Qur'ani ya kwamba ma zagha albasaru wa ma tagha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zagha albasaru, jicho lake halikuacha kuangalia aliyoambiwa aangalie, wa ma tagha, na hakupituka mipaka pale alipoambiwa aangalie. Sio wale wanaoambiwa angalia hapa wakajiongeza, sio wale wanaoiba khainatal a'yun, wanaopiga chabo katika simu za watu. Umekaa una chati, ghafla unamuona mwenzio anacheka, kumbe anaviona vyote unavyovifanya, kapiga jicho. Sio hawa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ma zagha albasaru wama tagha. Alipopelekwa Miraj, alipopandishwa mbinguni, halikuzidi jicho lake pale ambapo limeambiwa liangalie, na halikuacha kuangalia. Alipoambiwa angalia, aliangalia, na pale alipoambiwa stop, acha kuangalia, aliacha kuto kuangalia. Watukufu wa Islam, huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anautakasa moyo wake, anasema ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliyahifadhi yale aliyoyaona katika Mi'raj, na akaja akayasimulia kama alivyoyaona. Hakusema uongo mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametakaswa na Allah kifua chake. Faqal alam nashrah laka sadrak. Allah subhanahu wa ta'ala akauliza, kuuliza kuliko kuwa ni kwa kumadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, kwani kifua chako hatukifanya kuwa ni kipana? Ewe Muhammad, hatukukikunjua kifua chako kikawa kina uwezo wa kubeba mambo? Alam nashrah laka sadrak. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu pamoja na kumtakasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, mpaka utajo wake, kwamba utajo wako wewe ni utajo uliokuwa mkubwa na utatajwa wewe Muhammad mpaka kiyama. Hakuna kiumbe anayetajwa kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waseme watakavyosema, wadai wanavyodai katika tafiti zao, lakini hakuna mwanadamu aliyekuwa maarufu, hakuna mwanadamu anayependwa, hakuna mwanadamu anayetiiwa, hakuna mwanadamu anayetajwa katika kila wakati zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Allah subhanahu akasema, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, warafa'na laka dhikra, tumelinyanyua jina lako Muhammad, utajo wako tumeunyanyua. Wapinge wanaopinga, lakini wewe utabakia kuwa jina lako linatajwa kila pahala, bali utajo wako utakuwa ni wa heshima. Kila unapotajwa watu lazima washtuke kwa kutajwa wewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Huyo ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtakasa mpaka mgongo wake, akasema wa wada'na laka wizrak, yale yanayokupa tabu katika mgongo wako, yale matatizo uliyoyabeba, wa wada'na laka wizrak, wa wada'na laka wizrak, tumekuondolea mizigo yako, tumeiondoa tukaiweka pembeni, yale yaliyokuwa yanakupa tabu Muhammad, wewe uko safi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamtakasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama mpaka mwalimu wake aliyekuwa anakuja kumfundisha akamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Man muallimuhu, ni nani mwalimu wake? Jibril alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa kwa kitendo cha Jibril kumfundisha mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jibril naye akapata ofa hii ya kutakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha Muhammad ni yule kiumbe aliyekuwa na nguvu kweli kweli, nguvu madhubuti, wa huwa Jibril alayhi salam. Watukufu Islam, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametakasa mpaka ulimi wake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam hasemi tu hivi hivi kwa matamanio yake. Muhammad hasemi porojo, hatoi tu maneno machafu machafu, kila lililo mbele yeye anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad kila anachokisema ni wahyi umeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtume wetu Muhammad, na huyu ndiye mwalimu wetu watukufu wa Islam ambaye amefikia kutakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika upole wake na huruma zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bilmu'minina, ama Muhammad kwa waumini, raufur rahim, ni mpole tena mwenye huruma za maajabu kwa waumini. Rejea katika visa vyake mbalimbali, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma za ajabu kwa viumbe, kwa waumini, alivyokuwa anawaonea huruma wale ambao wanamwamini. Watukufu wa Islam, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akatakaswa wote kiujumla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Muhammadi, wewe kutokana na sifa zako ndiye topu wa tabia njema, wewe uko juu juu, la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia zote takatifu. Vyovyote watu watakavyojipamba na tabia njema, watengeneze miamala yao vyovyote watakavyotengeneza, lakini mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo aliyekuwa topu. Watukufu wa Islam, hadha huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Huyo ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni mja, aliyekuwa ni mwenye kufanya ibada, mwenye kujipinda sana, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa anajidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa katika kila usiku anasimama tokea pale alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qumil laila, Muhammad simama usiku. Akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimama takriban miaka 23. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimama, na si kusimama tu, anasimama kisimamo kirefu kweli kweli, huku akiwa analia, anamlilia Mola wake, mpaka akawa anaonekana miguu inamvimba, miguu inavimba. Watu wakiamka asubuhi wanamkuta Muhammad miguu imemvimba. Aisha radhiallahu anha, mama yetu kipenzi, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini unasimama mpaka miguu inavimba namna hii? Kwa nini sisi tukiwa tumelala tunasikia kwekwe zako za kilio, unatiririka machozi, unalia, kwa nini? Aisha anajibiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala akuna abdan shakura, afala akunu abdan shakura. Aisha, hivi mimi nisiwe ni mja mwenye kushukuru kwa neema mbalimbali nilizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kama Allah ameninyanyua mimi ni kiumbe bora, kama Allah amenifanyia haya na yale, kwa nini mimi nisionyeshe shukurani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wacha mimi nivimbe miguu ni nini? Wacha mimi nimwage machozi, machozi ni nini?
Lazima nionyeshe shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, huyo ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliyekuwa akisimama usiku na akifanya ibada usiku. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali sala za sunna za usiku na za mchana, anaswali, haachi sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bali alikuwa anafunga mpaka wale walio karibu yake wanasema la laitahu la yuftir, huenda huyu hatafungua tena. Anafunga sunna Jumatatu, Alhamis, siku zile nyeupe na masiku mbalimbali mtume anafunga mpaka watu wanasema watu wa familia yake kwamba huyu anawezekana atafunga tu milele, mbona anakithirisha kufunga namna hii? Huyu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kana kathiru dhikri, alikuwa ni mwingi wa kufanya adhkari. Watukufu Islam, alikuwa ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ahyanihi, katika kila eneo, popote unapomkuta anafanya adhkari, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndiyo alikuwa maneno yanayokithiri kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutaka istighfar, anamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kila wakati, kila anapokaa. Bali imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikaa kikao kimoja, alikuwa anaweza kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao kimoja anachokaa zaidi ya mara 100. Mara 100 anamtaka msamaha Mtume, anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara 100 katika kikao kimoja anasema rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi, watubu alayya, ewe Mola nipe msamaha wako, innaka anta tawwabur rahim, hakika ya wewe ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Haya yalikuwa ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapokaa anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, imepokewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishamaliza kuswali salatul fajr, anakaa anafanya adhkar, anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua linachomoza, mpaka jua linachomoza, anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua linachomoza. Bali katika hadithi imekuja mwenye kufanya hivi anapata fadhila zilizokuwa kubwa na anapata malipo kama yule aliyekwenda hija na umra. Watukufu wa Islam, huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, alikuwa akiyafanya haya. Angalia katika hija ilishuhudiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa akimbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala baada salati dhuhuri, baada ya swala ya adhuhuri alikaa na kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala akiwa juu ya mnyama wake mpaka magharibi, mpaka jua lilizama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua linazama, anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume wetu huyu sote tunajua alizaliwa akiwa yatima, baba yake alishakufa baada ya muda mdogo na mama yake akafariki. Lakini pamoja na yote haya hakuacha kukua katika tabia zilizokuwa njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilelewa na babu yake, lakini baada ya muda babu yake naye baada ya kufa akalelewa na ami yake Abu Talib. Watukufu wa Islam, Abu Talib alikuwa ni mtu mwenye familia kubwa, halafu kipato chake ilikuwa sio kikubwa. Kwa hiyo wanaomtegemea ni wengi, halafu kipato chake ni kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya udogo wake akaligundua hilo na hakusema mimi ni mdogo. Akaanza kufanya kazi ya kuchunga mbuzi wa watu ili aweze kupata pesa aje amsaidie ami yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya kazi za kuchunga mbuzi, mbuzi wa watu anachunga, tena kwa malipo yaliyokuwa madogo. Watu walikuwa wanamlipa pesa ndogo kuliko wanazolipwa wengine kwa sababu ya udogo wake. Lakini mtume anachukua anakuja kumkabidhi ami yake ili kumsaidia majukumu. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndivyo alivyokuwa ni mwenye kuhisi majukumu. Inashangaza leo unakuta kijana ana miaka na miaka akaganda nyumbani kwao, hana msaada wowote zaidi ya kula ugali.
Hana msaada wowote zaidi ya kupeleka kesi nyumbani kwao. Kila siku maji kesi anakwenda. Yeye hana msaada wowote katika familia yake. Anamuona mama ndio anapika maandazi anakwenda kuzunguka, yeye anaishi maskani, hana kazi yoyote anayofanya. Kazi yake ni kula, kulala na kwenda kuangalia mipira tu katika mabanda ya mipira. Wewe kijana wa namna gani? Halafu unajisema kwamba wewe ni Muislamu, wewe ni katika wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kijana gani huyu aliyekuwa bwege namna hii? Kijana hata kuhisi majukumu, bali mwingine yuko nyumbani pale anamuona mama yake anafanya kazi fulani, anaangalia tu, kisa yeye ni mtoto wa kiume. Vyombo vinaoshwa, mama yake anaosha, mara mama kachanga kuni, mara kafanyaje, yeye ameganda katika simu anaangalia hili na lile. Mwingine yeye ameganda katika TV anabadilisha channel hii na hii na kuweka season hii na hii. We kijana wa namna gani? Muangalie mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoangalia familia inayomtegemea babake mdogo Abu Talib, ni kubwa, familia ni kubwa, halafu akiangalia ami yake anapopata tabu kuhangaika ili wao waweze kula pale ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitoa katika kwenda kufanya kazi ili yeye aweze kumsaidia ami yake majukumu. Hakadha Muslim. Hivi ndivyo anavyokuwa Muislamu na kipenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kumuona mzazi wake anapata tabu alafu wewe uko ndani pale unaulizia chakula tu. Watoto kwa aina hii wapo wengi katika jamii yetu. Kisa hawa ndio wanaoshiriki katika vitendo mbalimbali vya vurugu vurugu na mambo yasiyokuwa ya msingi katika mitaa. Wamejazana, hawataki kufanya kazi. Ukiuliza, mimi bado mdogo. Wewe mdogo unalishwa na mama yako, pengine hata baba ameshafariki, umekaa unamwacha mama yako anapata tabu. Hasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa halipi maovu kwa maovu. Anapokosewa yeye halipi tena maovu. Unapomkosea yeye kama yeye, basi yeye hakulipizi, bali yeye alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mabaya uliyomtendea yeye anatafuta njia ya kukulipa wema, anatafuta njia ya kukulipa wema kutokana na lile baya, anafuta baya lako kwa kukutendea wema, alafu wewe unabakia ule ubaya wako ndio unaanza kukusuta. Haya yapo mengi katika visa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wetu wa hutuba unakuwa ni mfupi, lakini walikuwepo mpaka wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanamfanyia vitimbi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mfano yule aliyekuwa anamwekea vinyesi pamoja na miba katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume akaenda mpaka akawa anafahamu ni mtu fulani, lakini siku alipokuja kuona hakuna tena vinyesi, miba hamna, akauliza yule mtu fulani, mbona siku hizi simuoni? Anaambiwa anaumwa. Alikwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda kumtembelea, nasikia unaumwa, hali yako unaendeleaje? Watukufu wa Islamu, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anakwenda kuwatembelea mpaka wasiokuwa Waislamu kwa lengo la kuwafikishia dawa. Anaishi nao katika miamala iliyokuwa mizuri, watu wanavutika, wanakuja katika Uislamu kwa sababu ya tabia yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Na haya yanadhihiri katika maeneo yake mengi. Mtume alikuwa halipizi ubaya anaofanyiwa, yeye anajaribu kuondoa kwa namna iliyokuwa nzuri. Kisa cha Taif wengi wetu tunakifahamu, bali katika membari hii tushawahi kukizungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taif kwenda kuwalingania kuikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilitokea Taif? Nini walimfanya watu wa Taif mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakaanza kumzomea, wakaanza kumtukana, bali hawakutosheka, wakaanza kumpiga mawe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka nyayo zake zilijaa damu. Ukisikia nyayo zimejaa damu, ina maana huku kote haonekani kwa damu. Mtukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamjia malaika, wanamwambia tumetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sema kitu chochote tuwafanye watu wa Taif sekunde hii. Sisi tuna uwezo, ni malaika wa majabali wa milima, tuchukue milima miwili tuwabandike watu wa Taif, historia yao hiyo imemalizika hapa hapa. Sema tuwafanye nini Muhammad? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nataraji katika migongo yao watakuja kutoka watoto Ambao watakuja kunifahamu mimi ni nani na watakuja kuniamini. Waacheni kama walivyo. Wao wanayafanya haya kwa sababu hawanijui mimi ni nani. Ya laiti wangekuwa Allah kikweli wasingenifanyia haya. Waacheni kama wao hawataniamini, kizazi chao kitakuja kuniamini. Acha hili, nenda katika kisa cha Fathu Makka. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ana jeshi, ana nguvu, amefukuzwa Maka pale, wafuasi wake wameuliwa, mali zao zimeporwa, kila vitimbi wamefanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake, mpaka wanalazimika kutoka Maka wanakwenda Madina. Mtume anatoka Maka, anauangalia mji wa Maka, anauangalia mji wa Maka, anauambia wewe ni mji uliokuwa na ninakupenda sana mji wa Maka. Na hivi ndivyo ilivyo, mtu sehemu aliyozaliwa bwana ni nzuri. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauangalia mji wa Maka, anasema wewe Maka ni mji ambaye ninakupenda, laiti kama mimi nisingetolewa katika mji huu basi mimi ningebakia mpaka milele na milele, lakini leo nalazimika kuuacha mji wa Maka kwa sababu watu wa Maka wamenitoa, wanataka kuniua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda Madina, amepata jeshi, amekaa, amekuwa na nguvu, anakuja kuifungua Maka. Anakuja kuifungua Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaingia akawatangazia watu wa Maka, yoyote atakayejifungia mlango wake sisi hatuna shari naye, hatumpigi. Yoyote atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan sisi wala hatuna shari naye. Yoyote atakayeingia msikiti wa Maka sisi hatuna shari naye. Atakayejitokeza kuja kupambana na sisi ndiye ambaye tutapigana naye. Lakini watu wa Maka baada ya kuona nguvu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna aliyethubutu kupambana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akajifungia milango yake. Baada ya kufanikiwa kuweza kufungua mji wa Maka, akaenda akakaa katika Baitul Haram, msikiti wa Maka, kisha akawakusanya watu wa Maka wote, akawaambia, mnadhani siku ya leo mimi nitawafanya nini nyie? Kwani mwadhani tumesahau? Siku ya leo mnadhani mimi nitawafanya nini kwa yale ambayo nyie mlitufanyia? Akanyanyuka mzee mmoja anamwambia, ya Muhammad, wewe ni mtoto wa mtukufu, wewe ni mtukufu, tena ni mtoto unayetoka katika koo tukufu, tunakudhania kheri, huwezi kutufanya kitu chochote kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyie watu wa Maka, kila mtu akafanye shughuli zake, hakuna atakayeguswa hata na kiwembe, hatumpigi mtu yoyote sisi. Kila mtu aliye na shamba yake akachukue shamba yake, hatumnyang'anyi mtu mali yake, hatumuui yoyote, hatumfanyi mtu chochote hapa. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa halipizi matatizo anayofanyiwa, maovu anayofanyiwa, alikuwa halipizi hivi hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii wewe umepita sehemu mtu hata hajakuona amekukanyaga tayari matusi, umemtukana. Leo hii hata kama mtu amekusudia amekufanyia uovu, basi wewe unataka umlipe lililokuwa kubwa zaidi kutokana na uovu aliyokufanyia. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan, unakufanyiwa baya basi liondoe kwa njia iliyokuwa nzuri wewe. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukifanya hivyo basi punde utakuta yule wewe ambaye ulikuwa una uadui naye kakufanyia mabaya, kakufanyia uadui, kama utatumia njia nzuri ya kuondoa lile tatizo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, atakuwa ni rafiki yako wa karibu. Kama yeye kakufanyia mabaya, wewe ukamlipa wema, atakuwa ni rafiki yako, mabaya yake yatamsuta. Iko siku atajiuliza, ni kiumbe gani huyu mimi namfanyia mabaya kila siku yeye anakuja ananisalimia? Ni kiumbe gani huyu mimi kila siku namnyima, lakini yeye nikienda na shida zangu yeye ananifanyia? Ni kiumbe gani huyu mimi sitaki nimsalimie, lakini yeye akiniona ananisalimia? Kiumbe gani huyu mimi nakataza watoto wangu wasiende kwake, lakini yeye wake anawaacha wanakuja kwangu? Ni kiumbe gani? Yale mabaya yake yatamsuta, atajiuliza tu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Allah anasema lakini hawezi kuyafanya haya, hawezi kuyapata haya isipokuwa yule aliyekuwa na subra. Naam, lazima uwe na subra. Mtu anakufanyia mabaya, wewe unamfanyia mazuri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hakuna anayeweza kuyafanya haya isipokuwa yule aliyekuwa na hadhi kubwa kabisa. Ukimwona mtu anafanywa mabaya analipa mazuri, huyo ana hadhi kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Watukufu Islam, tunamzungumzia mtume wetu Muhammad, kiumbe aliyekuwa bora. Hata kama tutaishi kuanzia sasa hivi mpaka kesho, kesho kutwa, bali mwaka mzima tukae tu tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuzimaliza sifa zake. Ni kiumbe aliyekuwa ni wa maajabu kabisa, na sisi ameletwa tuje tumuige tabia zake, tuzivae tabia zake ili tuweze kupata nusra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume wetu huyu alikuwa anamtabasamia kila mtu, alikuwa na bashasha la uso wake. Kila anayekutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anatoa bashasha, bali mpaka kwa watoto wadogo, wale wadogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anawaonyesha bashasha, anasalimia nao kwa bashasha. Bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasalimia watoto wadogo kwa kuwaanza. Wewe kama hujasalimiwa husalimii, bali kama ni mkubwa unasema mimi siwezi kumwanza mdogo. Bali kipenzi wako Mtume Muhammad yeye alivyokuwa anamsalimia mpaka mtoto mdogo anaenda kumwanza yeye salamu. Wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapi kwa wapi? Lakini yeye alikuwa anawaanza mpaka watoto wadogo na kumpa bashasha kila anayekutana naye na kusalimiana naye kwa bashasha. Alikuwa anawazuru wagonjwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajua katika waumini wake, bali hata wale wasiokuwa katika waumini. Tumeona hapa, nimeweza kuligusia hilo kwamba hata asiyekuwa Muislamu anapojua kwamba ni mgonjwa, basi alikuwa anaenda kumsalimia. Kuna kijana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio Muislamu, kijana huyu akaenda akamsalimia baada ya kusikia anaumwa. Alipofika akamlingania pale pale anaumwa. Mtume akamuonea huruma, huyu kijana akifa namna hii atakwenda kupata adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamlingania baada ya kumsalimia, akamlingania, akamlingania, niamini, muamini Allah mmoja, niamini na mimi ni mtume wa Allah, uweze kusalimika. Yule kijana akawa anafikiria yale mazuri yanayofanywa na Mtume swalla sallam, tukaacha huko, mimi si Muislamu lakini kaja kuniangalia. Akawa anamgeukia baba yake sasa, huyu baba ataniambiaje huyu? Na baba yake naye sio Muislamu, anamwangalia, baba ataniambiaje huyu? Kama anataka ushauri kwa baba yake. Baba yake akamwambia, mtie Abul Qasim, mtii anachokwambia. Yule kijana akashahadia, na baada ya kushahadia yule kijana alifariki. Yule kijana akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamdulillah, ambaye namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ankadhahu minan nar, ankadhahu biya minan nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, namshukuru Allah aliyemuokoa kijana huyu na moto kwa kupitia mimi, kwa kumlingania kakubali, huyu kashaepukana na moto huyu. Watukufu wa Islam, huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anajichanganya na maswahaba zake, anakaa nao, anapiga nao story, bali ukimkuta katika kikao chake kakaa na maswahaba zake, huwezi kumjua ni nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mgeni, anaingia katika msikiti, kakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, anauliza ayyukum Muhammad, nyie katika nyinyi nani ni Muhammad hapa? Na Muhammad yupo hapo, lakini kutokana na kujishusha, kujipandisha kwake kwa maswahaba, jinsi wanavyofanana maswahaba walipokuwa na mwaiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipokuwa hajifaharishi na kujinyanyua, mtu anashindwa kujua ni nani Muhammad katika wao. Anauliza ayyukum Muhammad. Huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wale wafuasi wa Muhammad wanaojinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kila siku kazi yake ni kujinyanyua na kujiona yeye ni mtukufu kuliko watu wote, kujipandisha daraja, kujiona kwamba yeye yuko janna, watu wote ni watu wa motoni. Halafu anajinasibisha kwamba yeye ni kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu hakuwa hivyo. Alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na watu vizuri, anajichanganya na watu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali maswahaba nao walikuwa wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ya kwamba walikuwa huwezi kutofautisha, yani huwezi kujua kwamba Muhammad ni yupi kama hujakuwa wewe ni mtu mwenye kumuelewa Muhammad. Kama akija mgeni hawezi kujua. Watukufu wa Islam, huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa wakati mwingine anaswali, anaposikia sauti ya mtoto, mfano hapo unasikia nyumba ya jirani hapo, sauti ya mtoto, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anajua mama yake yuko humo ndani anaswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa swala anaipeleka mbio, anaiwahisha swala, kama ni sura atasoma fupi fupi. Mtume Tusema mbio mbio zile ambazo hazitoathiri zile swala, sio haraka haraka ya kuharibu, lakini ataipeleka haraka haraka ile swala kiasi ya kwamba mpaka anamaliza, kutokana na nini? Kusikia sauti ya mtoto analia, kwa kuogopea asije akawa mama yake yuko ndani ya swala akamfitinisha mama yake na mtoto wake. Mama akakosa swala yake kwa utulivu akimsikia mtoto wake analia. Mimi na wewe badala ya kuwatoa wenzetu katika matatizo tunawaingiza. Ukipata jambo la shaka wewe unamzamisha mwenzio moja kwa moja katika lile tatizo. Lakini Mtume alikuwa akihisi tu hapa naweza kumuingiza mtu katika shida, basi yeye anafanya taratibu za kumtoa mtu yule katika lile tatizo. Watukufu Islam, huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi baitihi yaghsilu thawbahu, akiwa nyumbani kwake anaosha nguo zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi wanaume nisikilizeni kwa umakini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa nyumbani kwake anaosha nguo zake, anaosha nguo zake. Lakini hakuishia kwenye kuosha tu, wayakhsifu na'lahu, kiatu chake kimekatika, yeye atakishona, anashona viatu vyake. Yumazihu ahlaha, anapata muda wa kufanya utani na mke wake. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jitu ambalo ni muda wote liko serious tu na masala ya ibada, hana muda hata kufanya mzaha na wake zake. Alikuwa anakaa anapiga story na wake zake na kufanya utani na wake zake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anakunywa katika kinywaji akitumia glasi katika ile sehemu ambayo mke wake ndiyo amekunywa sehemu ile. Anataka kunywa, anampa mke wake kwanza anza. Leo hii mke aanze kula kabla ya mume, angalia kipigo. Au anywe kabla ya mume, angalia kipigo. Tumekwenda mpaka katika shughuli zetu, kuwe ni harusi, kuwe ni nini, mpaka wale wanaume wamalize, pengine chakula kiishe, wanawake unawakuta wamekaa hawajakula. Yaani wanaume wamejinyanyua na kujiona kwamba wao sijui ni wana aina gani. Sio nyumbani kwake, mpaka kwenye shughuli lazima watangulizwe wanaume. Sisi ndio wanaume bwana, wewe ndio mwanamume. Sasa kama ndio mwanamume, si umwache mwanamke ale, wewe ndio kidume, mwache mwanamke ale, waache watoto watangulie kula. Lakini sisi wanaume wa sasa tumekuwa tofauti katika shughuli zetu. Haya yanashuhudiwa, wanaume ndio watangulizwe, mpaka wakati mwingine wanawake wanakosa vyakula wanaondoka, na wala sisi hatujali. Sasa nyumbani kwako pale, aje uje umkute mke kaanza kula, nimekuja sijui kinywaji, aanze yeye kula. Lakini Mtume swalla salam alikuwa anamtanguliza, anaanza kula, alafu anaiangalia ile glasi sehemu ambayo yule mke amekunywa, pale pale ndio anaweka kinywa chake na kunywa naye, kama ni maziwa ama ni kitu gani. Yote kuonyesha mahaba na Mtume jinsi alivyokuwa anajua kukaa na familia yake. Bali Mtume swalla salam akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake wa familia, ni yule mbora kwa mke wake. Yaani kama mnataka kumjua aliyekuwa bora, sio anayewahi msikitini hapa. Aliyekuwa bora katika sisi sio unayemkuta eti kuna sadaka tayari amewahi ametoa, kumbe nyumbani kwake watu wanalala njaa, hataki kutoa, hapa anatoa ili watu wamsifie tu. Aliyekuwa bora ni yule anayeanza ubora wake nyumbani kwake, anaijali familia yake, watu wanakula vizuri. Aliyekuwa bora ni yule anayemjali mke wake, anamvalisha vizuri, anamlisha vizuri kwa kadiri ya uwezo wake. Huyu ndio bora. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa bora kwa mke wake. Wa ana khairun li ahlihi. Na Mtume anajisifu anasema, na mimi ni bora kwa wake zangu, ninaishi nao vizuri. Watukufu Islam, kama una uwezo wa kumvalisha mke wako vizuri, mvalishe. Huo ndio Uislamu. Bora tu mavazi yawe yako katika misingi ya Kiislamu. Kama una uwezo wa kumlisha vizuri, usiogope kusemwa kwamba umetekwa, umelishwa limbwata, umefanywaje. Mlishe mke wako vizuri. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama una uwezo wa kumjengea nyumba yako nyumba nzuri, mke wako mjengee. Una uwezo wa kumnunulia usafiri mzuri, mbebe katika usafiri mzuri. Watukufu Waislamu, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Alikuwa wakati mwingine analala katika mapaja ya wake zake, kisha anasoma Qur'an. Anasoma Qur'ani akiwa amelala katika mapaja ya wake zake. Hii yote ni kuonyesha ni jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, na hivi ndivyo alivyo mtume, na sisi ndivyo tunavyotakiwa tuwe.
Tunamzungumzia Mtume, hizi ndio sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hizi ndio tabia za Mtume tunazotakiwa kuziiga. Analala pale ndani, anapiga stori na mke wake, akiona anataka kusoma Qur'ani anajilaza katika mapaja yake, anachukua Qur'ani anasoma, huku mke wake amekaa pale. Haya ndio mahaba, bali huu ndio Uislamu ulivyofundisha. Na ukimwona mtu anafanya tofauti, wale wanaume wanaokwenda kinyume na hivi, basi hao hawafuati Uislamu tofauti. Sababu kuna mtu yeye akishajiona kwamba yeye ni mwenye kushika dini, ni ustadhi, sijui ni nani, anajiona kwamba yeye kila wakati anatakiwa awe serious kiasi ya kwamba anawaingiza mpaka watoto wa watu katika matatizo. Kama ni mke hana furaha katika nyumba, anajiona kama yeye yuko gerezani. Kama ni watoto wanajiona kama wako gerezani, kisa wao baba yao ni ustadhi, kisa mke wake, kisa mume wake ni ustadhi. Anakwenda mpaka anaona kama yeye amejiingiza katika utumwa. Hapana, bado Uislamu una nafasi. Saa fa saa, kuna saa kweli za ibada, kuna saa za kukaa ukapiga stori na familia yako. Watukufu Islam, hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wakati wetu umekwisha wa khutba, na sijafika hata theluthi ya yale ambayo nimeandika ama kuyakusanya katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata theluthi sijafika, jinsi ninavyojitahidi kwenda haraka haraka. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyoambia awali, wakusanyike watu wa dunia nzima, kila mmoja ataje sifa zake zisizokuwa za mwenzake. Hatuwezi kuzimaliza sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kikubwa watukufu Islam, kikubwa watukufu Islam, sisi ni kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo. Hakuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujinasibishe tu, sisi ndio wafuasi wa Muhammad, tuwe twamsifu, lakini hatumuigi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika nyie imekuwa kwa Muhammad ni kiigizo kilichokuwa chema. Kiigizo hiki ni chema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa kila ambaye anataraji kupata mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anataraji kuna siku ya malipo, anatakiwa amwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe uliye katika Masjid Muhammad, ewe ambaye unafikiwa na ujumbe huu, unaposikia mtume kasema, mtume kafanya, mtume kaongoza hili, hayo ndiyo mafunzo ya kuyakimbilia, ndiyo unavyotakiwa ujipambe, ndivyo unavyotakiwa uwe, kwani kwa kufanya huko ndio utapata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzisoma sira, tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuziingiza katika miamala yetu. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Faqim as-salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.